Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Maoni ya watu amekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuonekana karusha jiwe gizani kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwamba bwana, kwa vile mtoto wake hajachangamka, kwa vile mtoto wake sio mtundu, kwa vile mtoto wake si mkorofi korofi fulani hivi, kuwa na tuvitu vitu twingi twingi fulani hivi. So Juma Lokole anasema kwamba hiyo sio damu ya Diamond Platnumz. Hiyo sio damu ya Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole amesema hivyo baada ya kuwa ameposti hapa video ambayo inamuonyesha Tiffa akiwa anacheza kweli kweli kwa bashasha na mbwembwe, amecheza kweli kweli kwa udi na uvumba. Nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tusome kitu ambacho amekiandika Juma Lokole, alafu tusome maoni ya watu chap chap.
Another banger, baby, calm down, calm down. Then you go do with my for your town, for your town, oh your town. Can you see my town, town? My say, I love you, love me from your town. Oh your, no, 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 whoa, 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 whoa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema huyu sasa ndo mtoto wa Simba, binti karithi kutoka kwa dadi, hajapoa kabisa yani, kuweka emoji za kucheka. Anasema Simba damu zake hazipotei, zimechangamka balaa. Alafu akaweka emoji ya kucheka na kukimbia. So hapa manake watu wakatafasiri moja kwa moja kwamba okay, kwa hiyo damu za Simba siku zote zimechangamka, damu ambazo hazijachangamka sio za Simba. Akaja akasema kwamba Juma, unajaribu kusema yule wananiriu sio damu za Simba. Anasema kiufupi sio wa kwetu, si ndivyo? Akaja akasema kwamba pozi kwanza ni pake makeup. Anasema 1 2 3, haya T start. Huyu mtoto atakuwa actress mzuri sana. Kwa sababu kwamba Juma, ngoja umuone NJ wa Tanasha ndo utasema wa maji ufata mkondo. Kwa sababu kwamba vya kurithi huwa vinazidi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma Lokole yule mtoto Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan. Huyu akaja akasema kwamba alivyo mtundu vile we. Kwa sababu kwamba ungejua Nillan amechangamka balaa. Kwa sababu kwamba tatizo hujui. Kwa sababu kwamba sio tu kutojua bali ni wivu. Akaja akasema hata kama lakini inakuhusu nini? Ama unawashwa na nini? Kitanda kizai haramu bwana. Akaja akasema sasa kama unasema kitanda kizai haramu, mbona mnasemaga wa Hamisa sio wa Diamond Platnumz? Kwa sababu kwamba mbona hata hajaimba Tiffa hapo, hiyo sauti ni ya mtoto mwingine na ina trend kwa watu wengi sana. Wametumia hiyo sauti. Kwa sababu kwamba wakina nani wamepoa kwani? Alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema di maskini ya Mungu. Akaja akasema damu ya baridi kabisa ile. Kwa sababu kwamba Diamond ana watoto wawili tu, Nasibu Junior pamoja na Tiffa, wengine wote waliobaki ni fake. Sasa kwamba Diamond ana watoto wawili, eti Tiffa pamoja na Nasibu Junior, lakini wengine waliobaki wote, kwa sababu kwamba hakuna watoto fake my dear. Kuna wanawake hadi wanaondoka duniani hawajapata hata mmoja unayemuita wewe fake. Kwa sababu kwamba mtoto mkorofi huyu kaa. Mwingine akaja akasema kwamba asirithi zile tabia zingine tu akawa atakuwa mbaya sana. Kwa sababu kwamba mtoto huyu anapambana tu ila kucheza kama mama yake. Akaja akasema mtoto ana misifa huyu kaa. Kwa sababu kwamba mtoto anasoma Qur'ani kweli huyu? Nauliza tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma Lokole unamaanisha nini? Alafu akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba chezea damu za Kikongo kwamba chezea damu za Kikongo makuzi madale. Kwa sababu kwamba jamani, lakini kanitia raha, ila Juma Lokole sio watoto wote watamfuata baba, wengine wanatokeaga wana tabia tofauti kabisa. Unakuta ni unakuta ni wa kwako. Okay, kwamba sasa sio watoto wote watarithi tabia za baba, kuna wengine ambao watatokea na tofauti, lakini ni wa kwako. Huyu akaja akasema kwamba Mama T hapo anajiuliza hivi huyu kweli au sie, kwamba hivi ni hivi Hivi ni huyu kweli au sie? Haki watoto wako ni full of surprise. Akaja akasema kwamba anavyomzomea mama yake na hayo macho jamani. Hapa mwingine akaja akasema pia kwamba anasema kwamba siwezi kueleza jinsi ambavyo najisikia vibaya sana wakimsema mtoto wa Hamisa Mobetto vibaya. Kwa sababu kwamba na kweli anachangamka au sio? Anasema kwamba makarani unasubiri kumhesabu Mungu akipenda. Kwa sababu kwamba yule wa kiume Zoba kapoa ukuta tulipigwa. Jamani. Kwa sababu kwamba mama mwenyewe ndo anamfundisha, anajifanya kama hajui, kama anacheza. Huyo mwingine akaja akasema Tiffah is talented, we shinda hapo. Kwa sababu kwamba Zanzibar kwamba hii Zari kakopi kwa Nigerian vibe. Walipostiwa baba na mama wamekaa, mara wakamsikia binti anaimba na kudansi huo wimbo. Mama akasimama kwenda kumwangalia kama alivyofanya Zanzibar Swedi hapo. Kwa sababu kwamba jamani, Latifa hajapoa, atakuja kuwafunguka wa shamba, sio maana gani. Kwa mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo alimwambia Tiffah asubirie kwanza waanze kurekodi ndo aanze kuimba, si ndivyo? Kasa kwamba mtoto wa simba ni simba, kamwe huwezi kuwa nyao. Kwa sababu kwamba hapo angekuwa mtoto wangu kashakula kibao, yani apige kelele na pesa sina. Kwa sababu kwamba anasema kwamba na virago vyake angekuta nje aondoke, mtoto mdogo anapenda mziki baada ya kusoma. Du, tutafuteni pesa jamani. Kwa sababu kwamba sio kila mtoto lazima awe mcharuko Juma Lokole. Wengine wamezaliwa na damu zao za kistaarabu. So upole wake yule mtoto usiutumie kama fimbo ya kumchapia. Alafu kwa nini vita vyenu na mama yake mna thubutu mpaka kwenda kwa mtoto? Anasema simdili na mama yake tu, yeye mtoto amewakosea nini kwani? Yakaja akasema kwamba anakuwa kibonge Tiffah, mama yake anamwangalia asije tu akafika kama ajiji. Anasema kwamba ule ubonge du sio mzuri. Kwa sababu kwamba ule msemo wa mtoto wa nyoka ni nyoka, sasa ndo huu hapa sasa. Nimeangalia zaidi ya mara 20. Mwingine akaja akasema nimerudia zaidi ya mara 10 kuangalia. Kwa sababu kwamba hii ni damu yetu kabisa. Damu ya Kigoma mwisho wa reli. Damu ya Kongo iko hoti hoti. Vya kurithi huzidi. Kwa sababu kwamba hiyo ni kweli, Tiffah sasa kazidisha sana yani. Tena sana, niko nairudia mara 100. Nikitazama gisi anavyokuja hiyo shingo kama babake. Anasema kwamba ni babake paka jina na makusha, kwamba ni babake mpaka kujina na makusha, utofauti yeye ni binti. Sijui Kiswahili cha Kenya.